Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club ni kuhusiana na bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club kukitibua. Hii ni mara baada ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kushindwa kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Ifahamike siku ya jana tumeweza kuishuhudia klabu ya soka ya Yanga Sports Club wakiwa katika nchi ya Sudani, basi waliweza kufungwa bao 1-0 na klabu ya soka ya Al Hilal, na hii kuifanya klabu hiyo ya soka ya Al Hilal kusonga hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na Yanga wameweza kutupwa moja kwa moja kwenda kushiriki mchujo wa playoff wa kombe la shirikisho, na kama wakifanikiwa kushinda basi watakwenda hatua ya makundi ya kombe la shirikisho Afrika. Sasa unavyoambiwa kupitia bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club, ambapo bodi hii inaongozwa na rais wa kikosi hiko Engineer Hersi Said, basi wameweza kuchafukwa nyongo, na kwa sasa taarifa za ndani zilizopo ni kwamba bodi hiyo imepanga kumfuta kazi kocha mkuu Mohamed Nabi. Kumbukwe Yanga Sports Club wakati wanaingia mkataba na kocha Nabi, basi kikosi hiko kuchukua kombe la ligi kuu Tanzania bara kwao si swala gumu, kwa sasa limekuwa ni swala rahisi, lakini malengo yao kama timu kubwa barani Afrika, nao pia walihitaji kufanya vizuri kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika, na waliweza kumwekea malengo kocha Nabi ya kuhakikisha kwamba anafika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini Yanga kupitia kwa kocha Nabi ameshindwa kuipeleka Yanga hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo uongozi wa Yanga Sports Club kwa uwekezaji ambao waliweza kuuweka, ukiangalia Yanga Sports Club waliweza kuwasajili wachezaji wakubwa, wachezaji wenye maprofili makubwa, wenye hadhi ya kucheza michuano hii mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa nini kocha Nabi yeye mwenyewe ndiye aliyependekeza wachezaji hao wasajiliwe? Kwa nini ashindwe kutimiza yale malengo ambayo aliweza kuyaweka na klabu ya soka Yanga? Kwa hiyo uongozi wa Yanga kupitia bodi kwa sasa umepanga kumfuta kocha Nabi kibarua. Hii ni mara baada ya Yanga kushindwa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini za ndani kabisa ni kwamba uongozi huo umempa mechi moja kocha huyo, yani mechi hiyo inayofuatia ni dhidi ya Simba Sports Club. Iwapo kama atashindwa kushinda mbele ya Simba Sports Club, basi mambo yatakuwa si mambo kwa kikosi cha Yanga Sports Club, na kocha Nabi huenda akafurumushiwa virago vyake kabla tu hata ya kwenda kucheza mashindano yale ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu hatua ya mchujo wa playoff wa kombe la shirikisho barani Afrika siku ya kesho majira ya saa 8 kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF wataweza kuipanga ratiba ya Yanga kwenda kucheza playoff. Sasa kwa upande mwingine, kabla Yanga mambo hayajaharibika hata kukosa huko kwenye kombe la shirikisho, basi wanahitaji kukiboresha kikosi chao, na maboresho ni si kuwafukuza wachezaji, bali watakwenda kumtoa kocha, kwa sababu huenda atakuwa ameshindwa kufanya vizuri katika michuano mikubwa hii ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hiyo Yanga wanaona kwamba kuliko kuja kufeli zaidi na kukosa hata hiki kidogo cha kombe cha shirikisho, basi bora wamtafute kocha ambaye atakwenda kuwatumia wachezaji vizuri, kwa sababu ukiangalia Yanga kwa sasa wana kikosi bora, wana kikosi ghali zaidi ukanda huu wa Afrika Mashariki. Sasa kwa nini washindwe kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika? Za ndani kabisa ndio hivyo, bodi ya wakurugenzi ya klabu ya soka Yanga Sports Club imepanga kumfuta kazi kocha Nabi, na za ndani kabisa ni kwamba kocha huyo amepewa mchezo mmoja dhidi ya Simba Sports Club, na ikumbuke kocha huyu ni kocha ambaye anaweza kuimudu sana Simba, ni kocha ambaye mpaka sasa tunavyoongea amefanikiwa kuifunga Simba michezo mingi walivyokutana. Kwa hiyo kwa upande mwingine bado ana pressure kubwa ya kuweza kufanya vizuri kimataifa. Kwa hiyo Yanga wamepanga kumtimua Mohamed Nabi, kocha ambaye aliipa Yanga ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania, aliipa Yanga ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation Cup, bila kusahau ngao ya jamii, na akarudisha heshima ya Yanga Sports Club. Lakini Yanga malengo yao si kwenye makombe ya ndani tu, bali kutoboa hadi kimataifa. Kwa hiyo wanaona kwamba kocha huyu ameiweza ligi ya ndani tu, lakini ameshindwa kupata mbinu za kuweza kuwawini wapinzani wa kimataifa. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga kuhusishwa kumfukuza kocha Nabi. Wewe kama mwana Yanga, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.